أكبر الله أكبر الله أكبر. لا
Waumini wa dini ya Kiislamu kote ulimwenguni hujumuika pamoja katika kuadhimisha sherehe za Idd Ul Fitr, ambayo ni siku ya kupongezana na kutakiana baraka baada ya kumalizika kwa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
الله أكبر الله.
Sauti za kumtukuza Maulana almaarufu kama takbir hunoga kote, huku maelfu na maelfu ya waumini wakubwa kwa wadogo wakimiminika katika misikiti na viwanja mbalimbali humu nchini kwa ibada maalum. Lakini je, ni masharti yepi yanayofaa kuzingatiwa pindi Muislamu anapoiweka nia ya siku kama hii? Na je, Idi ni nini?
Idi yenyewe ni fundisho, ni ruhusa, ni furaha alizozipanga mwenyewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Kule sisi kutoka kusherehekea Eid ni ibada anaabudiwa Mwenyezi Mungu.
Idd Ul Fitr ni kipindi ambacho baada ya mwezi mzima wa mfungo ulioambatana na matendo mema pamoja na kutubu, Waislamu hufanya mialiko au hata kuzuru sehemu mbalimbali za mapumziko na kutembelea wagonjwa. Sikukuu ya Eid kama zilivyo sikukuu nyingine za kidini humu nchini huambatana na sherehe mbalimbali, ziwe za kifamilia au mkusanyiko na marafiki katika maeneo yote kutoka vijijini hadi mijini. Kadhalika, ni muhimu sana kwa mja Muislamu kuzingatia sunna anaposherekea siku kama hii.
Hatukatazwi kwenda katika viwanja vya kucheza, lakini michezo yetu iwe halali na watakaocheza wahalalishiwe na sharia. Si kuchukua watoto wa kike na wa kiume kusema kwamba unakwenda kuwapandisha ngamia, unakwenda kuwapandisha farasi, inakuwa hatwendi hivyo. Watoto wa kike bado wanalazimika kujifinika na kujihifadhi kama walivyokuwa wakifunga.
Ni siku ambayo Waislamu wanatakiwa kutia nia ya kufanya ibada na kuwasaidia wasiojiweza katika jamii kwa kutoa zakatul fitri ambayo ni lazima kwa kila mja anaye uwezo, huku wito wa amani, umoja na ushirikiano ukitawala sherehe hizi.
Programu yetu ya kwanza kabla ya kila kitu, hata kuswali Idi, ni kutoa zakatul fitri. Zakatul fitri ni zaka ya chakula, zaka ya kula.
Mbali na kusherekea, siku hii pia huwavutia wafanyabiashara na wauzaji nguo. Wafanyabiashara katika kaunti mbalimbali humu nchini wanafurahia ongezeko la wateja katika sehemu mbalimbali za burudani wakati huu ambapo Waislamu wanatarajia kuanza kusherekea sikukuu ya Idd Ul Fitr.
Tunashukuru Idi iwe njema na we expect more visitors than usual.
Biashara si mbaya, ni mzuri, naendelea mzuri, ingawa na kidogo kidogo, lakini Mungu amebea, sisi tunashukuru sana.
Ni siku ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na katika sherehe za siku ya Eid, Waislamu kote duniani wametakiwa kumcha Mungu na kuendelea kutoa zakaa kama ilivyo maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Nasi kutoka katika meza ya Nipashe tunawatakia Waislamu wote Eid Mubarak minal faizin minal aidin. Hassan Farah, Citizen Nipashe, Nairobi.
وصل اللهم وسلم على محمد وعلى آله.